Kwa majina ni Kamau wa Kisumu.
Umetoa pikipiki huko na raha.
Kwanza kabisa nataka nishukuru hii platform ya Jacaranda. Hakuna kitu nimepewa. Lakini nataka kushukuru hii platform. Leo nilikuwa na watu wa Citizen, ile kilio yangu nimefanyiwa interview hapa. Watu wa Citizen wameona kenye inaendelea, wakaona vijana wanatumiwa. Nilikuwa nao hii news saa 1 leo niko nikilia, ya saa 3 nitatolewa full, bado nalia pikipiki yangu. So, Mr. Speaker, mimi niko na furaha juu saa hizi hawezi niua. Mudavadi amesema ni ukweli, tulileta vitu tukarudisha.
Well done, Mudavadi. Wise man.
So wale wenye wanakuja hapa una support serikali, hatuna ubaya. Mkubwa wa CS ndiye ametweet, kijana kuwa humble, bado tujapeana. Unanisikia vizuri? So wale wenye wanasema rais alipeana vitu, hakuna kitu yote mtu alipewa. Na leo hii serikali leo nawanyorosha kweli kweli. Hii serikali, mbona mnachukua pikipiki mnapeleka huko kama mnajua hamna logbook? Mbona mnapeleka pikipiki na mnasema ziko number plate tena zinarudishwa kampuni? Hii si ile wakati vijana wanachezewa. Mimi ukweli yangu nasema hata mpee watu chini ya maji wapige nao picha, msiponipea bado niko na nyinyi. Mimi nasema ukweli yangu. Juu sasa ID yangu imepigwa tick, nilichukua. Mshapiga tick kwa ID yangu na sina. So hii si ile wakati vijana wanafaa watumiwe. Kama wewe ni ule kijana ama wale moja ya watu walipewa 2000 wapige picha na pikipiki alafu arudishe kampuni, wewe sijui akili yako iko wapi? Unatumiwa, unapewa 2000, unapigwa picha na pikipiki alafu unapiga oye oye, pikipiki inachukuliwa inarudishwa. Hauna future. How comes wewe mtu mzima unachukua pikipiki ya picha? So uchukue pikipiki hapo pige nayo picha. 2000 ni nini? 2000 ni nini kwa maisha yako? Saa hizi wewe ushaweka kwa gazeti kuna pikipiki. Watu wa nyumbani wanadhani unaendesha pikipiki, kumbe unatembea na mguu hapa Nairobi left and right. So tafadhali, corruption imeanzia juu. Maybe rais hajui kinaendelea. But acha niambie Rais William Samoei Ruto, tunakuheshimu, lakini macartels umeweka, ma CS cartels. Cartels imeanza na ma CS ikirudi chini. Moja moja ndio wazuri. Kuna cartel mwingine pia, mama mwingine hapa aliandika jina yangu Karen Nyamu. Wewe Karen Nyamu wewe. Huyu ni cartel number 1. Karen Nyamu sasa tunampigia simu tukiwa State House, tulia tu hapo. Tulia tu hapo. Baadaye anakuzimia simu. So ningeuliwa huko. Wewe Karen Nyamu, wewe ndio cartel number 1 in Nairobi. Hata wakati nashangaa nasikia unataka women rep 2027. Huwezi pata, ushafeli. So wana youth, tafadhali mahali huko jaribu utetee haki yako. Wewe unafaa sahihi uko na kazi. Inafaa sahihi ukuwe na kazi yako. Juu kazi iko mingi Nairobi. Hata kwa kwenda takataka unaweza lipwa. Lakini wakina nani wanafanya hiyo kitu? Ama CS waligawiwa hizi vitu kuanzia juu hadi chini. Hakuna hata mtu mmoja walipea. So rais kupigia Mudavadi, bwana, kwani inaendelea aje na naona nasikia Mungu hamkupea watu pikipiki. Aturudishe kampuni. So Mr. Speaker, mimi namaliza nikisema tafadhali, mimi venye nimesimama na haki yangu, nyinyi pia msimame na haki yenu, tubadilishe hii Kenya, tupeleke Kenya mbele pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.